Katika mwaka huu 2024 mkoa wetu wa Manyara, mnajua tumefanya vitu vingi, serikali imefanya shughuli nyingi sana, ukiacha miradi ya kimaendeleo, miradi ya kimkakati, lakini tumefanya shughuli mbalimbali za kijamii, kutatua migogoro ya wananchi. Tumepokea wageni mbalimbali wa kitaifa na kimataifa katika mkoa wetu, lakini vyote hivi ni kwa ushirikiano kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa, wadau pamoja na wananchi wenyewe wenye mkoa wao. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru wananchi wa mkoa wa Manyara kwa wema wao, utulivu, usikivu ambao wameendelea kuonyesha dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini wasaidizi wake ambao ni mimi mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wangu katika mkoa, pamoja na wakuu wa wilaya zetu zote 5, wakurugenzi wa halmashauri 7 ambao tunazo katika mkoa wetu. Mafanikio ambayo yanaonekana leo katika mkoa wa Manyara ni kazi kubwa ya mashirikiano kati ya wananchi na serikali. Wananchi wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tukisema kwamba viongozi wamefanya kazi nzuri sana, hapana, bila ya wananchi kazi nzuri za viongozi haziwezi kuonekana. Kwa hiyo natoa pongezi na shukrani za dhati kabisa kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwa upendo walioendelea kuonyesha dhidi ya serikali yao, lakini kwa utulivu na yote mema ambayo wametufanyia. Sisi kama serikali tunawashukuru sana na tuna imani mashirikiano haya yatakwenda kuendelea mwaka 2025 na kuendelea tena kwa maslahi mapana, lakini kwa mustakabali mkubwa wa maendeleo wa mkoa wetu wa Manyara. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana hapa leo tunapokwenda kumaliza mwaka huu, mwaka unaokuja kwa kawaida tunafahamu inapofika Januari shughuli kubwa ya serikali huwa ipo kwenye sekta ya elimu. Na sasa imefika Januari, watoto wanakwenda shule, si ndivyo jamani? Ona si kama mkoa ni lazima tunadhani kuna umuhimu wa kuzungumza na wananchi wetu kupitia nyinyi ili wajue mipango ya serikali, tumejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwezi wa kwanza watoto wetu wanakwenda shule, wale ambao tunawaandikisha awali darasa la kwanza, lakini hata wale wa kidato cha kwanza ambao tulitangaza hapa muda sio mrefu kuhusiana na habari ya ufaulu wa watoto ambao walifaulu kwenda kidato cha kwanza. Mkoa wa Manyara tumepanga kuandikisha watoto 66,135 wa elimu ya awali ambao tunategemea wataanza tutakapofungua shule tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa zoezi la kuandikisha watoto hawa wadogo ambao wataanza kwenda kwenye madarasa ya awali, ambao ndugu zangu waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tumepita mimi na nyinyi maeneo kadhaa, tumeona namna ambavyo tumejenga madarasa mazuri kweli kweli kwa ajili ya elimu ya awali ya watoto wale wadogo. Mpaka sasa hivi mkoa umeshaandikisha takribani asilimia 40 ya maoteo ya hawa watoto 66,135. Zoezi la uandikishaji linaendelea katika maeneo mbalimbali. Juhudi kubwa zinafanya kuanzia kwenye ngazi za kata, tukishirikiana na watendaji wetu wa serikali kuhakikisha kwamba tunawakumbusha wazazi katika kila kaya, katika kila familia, kama kuna mtoto ambaye anatakiwa kwenda kuanza shule, basi apelekwe shule ili aweze kuanza masomo yake ya awali. Lakini pia tuna watoto wa darasa la kwanza ambao tunategemea waanze darasa la kwanza tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025. Mkoa umepanga kuandikisha watoto 59,987 ili waweze kuingia darasa la kwanza. Kumbuka watoto hawa ni wale ambao mwaka huu asilimia zaidi ya 90 wamesoma masomo ya awali, kwa hiyo wanapanda kwenda darasa la kwanza. Na mpaka sasa hivi tumeshaandikisha zaidi ya asilimia 65 la watoto hao na zoezi la uandikishaji linaendelea. Ukiangalia hapo kwenye watoto wa awali na watoto wa darasa la kwanza, utaona bado hatujafikia malengo ambayo tumejipangia kama mkoa. Tunafahamu desturi ya wazazi wengi, na inawezekana hata sisi tulioko humu ndani baadhi yetu watoto wetu ambao wanatakiwa kuanza darasa la chekechea na la kwanza bado hatujakwenda kuwapeleka shule, tunasubiri mpaka sikukuu zimalizike na mwaka mpya. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa ni kwamba ifikapo kwenye tarehe 9, 8, 9, 10, kabla tarehe 13 tutakuwa tumeshawapokea hao watoto katika shule zetu mbalimbali za mkoa mzima. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkoa wa Manyara umeendelea kufanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wote wanaoandikishwa shule wanakwenda shule. Moja jitihada kubwa za serikali ni ongezeko la shule za msingi pamoja na sekondari. Katika majengo ya shule za msingi ndiko ambako pia tunaweka na watoto wa chekechea kwa sababu madarasa yao yako pale pale. Mwaka 2023 mpaka leo 24 tumeshapata ongezeko la shule 38 za msingi katika mkoa. Ni nyingi. Na shule hizi zinaendelea kuongezeka kila wakati kulingana na uhitaji wa maeneo husika.
Lakini katika elimu ya sekondari tumeshaongeza shule 17 mpya. Hizo ni mpya kabisa, hazikuwahi kuwepo, na zitaendelea kuongezeka kadiri uhitaji utakavyoendelea kupatikana. Nyongeza hii ya majengo ya shule kuongezeka, lakini nyongeza ya ukarabati wa madarasa, madawati, matundu ya vyoo inaonyesha ni namna gani ambavyo serikali imeendelea kudhamiria kuongeza na kuboresha miundombinu kwenye sekta ya elimu ili kuweza kukidhi matakwa, lakini pia kuweza kukidhi matarajio ya wazazi na walezi na Watanzania kwa ujumla ambao wanatamani kuona watoto wao wakiwa wamekwenda kwenye shule. Tuliitana hapa tukaambiana ufaulu mkubwa ambao tuliipata darasa la saba. Naomba niwape habari njema kwamba 100% ya watoto wote waliofaulu darasa la saba katika mkoa wa Manyara wamepangiwa shule na wote watakwenda sekondari mwezi wa Januari, kwa maana kidato cha kwanza. Kwa tunategemea kupeleka watoto wa kidato cha kwanza 28,804 ambao wataanza shule wakiwa kidato cha kwanza. Hiyo ni 100%. Kwa watoto wote waliofaulu wote wamekwenda shule, wanawake na wanaume. Matarajio yetu sisi ni kwamba kila halmashauri itaendelea kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wamepangiwa shule, wanaotakiwa kuandikishwa awali na la kwanza, wanakwenda shule. Lakini pia kama mkoa tunaendelea kuelekeza kila halmashauri kuhakikisha kwamba inaondoa changamoto na kero ya michango isiyokuwa na tija katika elimu. Ni maelekezo ya serikali. Na mimi ningependa ndugu zangu waandishi wa habari mtusaidie pia kwa kutumia kalamu zenu kutusaidia kumulika, badala ya wazazi na walezi kulalamika huko mbalimbali mitaani, walalamike kwenye ofisi zetu ili tuweze kuzifanyia kazi. Elimu ni bure, tunafahamu. Jukumu la mzazi ni kuhakikisha kwamba mtoto wake anafika shule akiwa na sare za shule na vifaa muhimu vya kusoma. Lingine kubwa ambalo serikali limeendelea kulielekeza ni uhakika wa watoto kupata vyakula mashuleni. Lishe bora kwa watoto haiepukiki. Lakini kwenye hili mkoa tulishatoa maelekezo, walimu wa shule washirikiane na kamati za shule ambazo ndani yake ni kamati ambazo zinaundwa kwa timu ya pamoja, walimu, wazazi pamoja na walezi, wakubaliane namna bora ya kuweza kuratibu zoezi la upatikanaji wa chakula shuleni, na isiwe maelekezo ya mkuu wa shule, kwa sababu inapokuwa maelekezo ya mkuu wa shule tayari ni shida hapo. Swala la watoto kula ni swala shirikishi. Mzazi anatakiwa kujua na kuambiwa umuhimu wa mtoto wake kupata chakula anapokuwa shuleni. Kwa tuna imani wakilipanga pamoja kama kamati za shule itaondoa kelele nyingi zilizopo za kwamba wazazi wanachanga fedha nyingi zaidi ili watoto waweze kula. Na kama itabidi shule itakuwa inahitaji michango ya masuala yao kadhaa, wazazi lazima washirikishwe na waridhie kwamba kwenye jambo hili basi wazazi tutasapoti kwenye hili. Lakini maelekezo ya serikali ni elimu bila malipo. Narudia tena, watoto wetu wanasoma bila kulipa ada kwa sababu ada zao zimeshalipiwa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kuwa haya ni maelekezo ya serikali, natamani sana wakurugenzi wa halmashauri na maafisa elimu, bahati nzuri tunaye hapa afisa elimu wa mkoa, wataendelea kulisimamia hilo. Hatutakuwa tayari kupokea malalamiko ya aina yoyote kutoka kwa wazazi na walezi yanayohusiana na habari ya kutozwa fedha ambazo ziko nje ya utaratibu, na watakaofanya hilo kwa kweli serikali hatutoweza kufumbia macho. Lakini pia halmashauri wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaangalia usalama na usafi na umakini wa miundombinu ya shule ikiwemo samani. Watoto wetu ni lazima wafundishwe ustaarabu wa kutunza vitu vyao. Sababu unaenda kwenye shule, madawati ambao wamepewa juzi hayapo, watoto washamong'onywa na walimu hapo. Huwezi kumzuia mtoto kuvunja vunja vitu kwa sababu ni mtoto, ndio tabia zao. Lakini wakifundishwa wanafahamu. Kwa mbali ya kuwafundisha watoto kusoma na vitu vingine, lakini pia nadhani ni jukumu la walimu pia kuwafundisha watoto ustaarabu ambao wakijua shuleni watarudi nao mpaka majumbani pia, na watakuwa ni watoto wazuri, watakuwa katika hali nzuri. Lakini pia madawati yale ambayo yanaharibika katika hali ambayo shule inaweza kutengeneza, wakarabati. Afisa elimu, ongea na walimu wako wote, kwa sababu unakuta dawati watoto wamechezea hiki cha juu tu wamekitoa, mwalimu anashindwa kwenda kwa fundi seremala wakakikarabati kile na dawati likaendelea kufanya kazi. Lakini madawati yanavunjika kitu kimoja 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 kimoja, mwisho wa siku madawati 30 40 hayafanyi kazi, vipande sapaka sapaka, inakuwa tena ni mzigo mkubwa kwa serikali. Nadhani hili swala linaweza likamalizika likiwa ndani ya Ya 18 zao wao wenyewe walimu na kuweza kufanya vizuri. Lakini pia ni muhimu sana sana, na hii tumetembea tumeliona, walimu kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa masafi, haswa vyoo vya mashuleni. Tumekuwa tukitembea mara kadhaa, ukifika kwenye vyoo unashindwa kuelewa hiki choo anajisaidia nani. Lakini kwenye shule hizo hizo ukienda kwenye vyoo vya walimu ni visafi na wanaosafisha ni wanafunzi. Sasa kwa nini wanafunzi hawa hawa wasitumwe ustaarabu wa kusafisha vyoo vyao? Mkoa wa Manyara umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa na ya kimkakati. Kwenye mradi wa elimu zaidi ya bilioni 33 zimeingia zikiendelea kuboresha miundombinu mbalimbali. Na fedha hizi tunaendelea kuzipokea. Na kadri tunavyokwenda tutaongeza tena fedha zingine kama ambavyo malengo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba elimu ya mtoto na kijana wa Kitanzania inaendelea kuboreka siku mpaka siku.